Watu 22 hawajulikani waliko baada ya mapigano kati ya Waethiopia na wavuvi wa Kenya. Takribani watu 22 hawajulikani walipo baada ya mapigano ya mpaka kati ya wavuvi. Takribani watu 22 hawajulikani walipo baada ya mapigano ya mpaka kati ya wavuvi wa Ethiopia na Kenya. Polisi wa Kenya na maafisa wa serikali wamesema. Wanamgambo waliojihami vikali kutoka kabila la Dasanech nchini Ethiopia wamekuwa wakifanya mashambulizi kwenye mpaka wa Kenya na Ethiopia karibu na mto Omo, wakiwafyatulia risasi kiholela wahanga waliokuwa wakivua samaki katika shambulio ambalo tangu wakati huo limezidisha hali ya wasiwasi katika mpaka kati ya nchi hizo mbili. Mapigano hayo yalitokea siku ya Jumamosi jioni huko Lopeinmukat na Natira karibu na mto Omo kwenye mpaka wa Kenya na Ethiopia. Gavana wa kaunti ya Turkana nchini Kenya, Jeremiah Lomorukai, amesema katika taarifa iliyotolewa siku ya Jumapili, kulingana na shirika la habari la Reuters. Siku ya Jumapili, polisi ya kaunti ya Turkana ilisema karibu wavuvi 22 wa Kenya hawajulikani waliko na kwamba boti 15 ziliibiwa, huku wavuvi 6 wa kabila la Dasanech kutoka Ethiopia waliokolewa na kurejea nchini wao. Polisi wa akiba wa eneo hilo, ambaye hakutaka jina lake litajwe, alisema alihesabu miili 20 katika eneo la tukio baada ya kujibu shambulio hilo. Miili imetawanyika kando ya ziwa. Wavuvi wengine pia hawajulikani waliko, askari wa akiba amesema, kulingana na vyombo kadhaa vya habari. Kulingana naye, kisa hicho kilihusishwa na shambulio la kulipiza kisasi baada ya watu wanaoshukiwa kuwa majambazi wa Turkana kutoka Kenya kuwapiga risasi wavuvi watatu wa Dasanech kutoka Ethiopia karibu na mto Omo siku ya Jumamosi asubuhi.